Yes, kutokana na yale ambayo yanaendelea kule mitaa ya Msimbazi, kuna vitu vidogo sana ambavyo lazima tuvisolve. Mimi nilikuwa na shauri hili kwa sababu kuna mashabiki ambao mpaka sasa wanataka Mangungu ajiuzulu, lakini kuna wale ambao wanamtetea Mangungu. Kuna watu ambao kwa upande wa Magori, lakini kuna watu ambao kwa upande wa Mangungu. Sasa kitu ni kidogo sana, waangalie katika uongozi huu wa Murtaza Mangungu, Simba imefanya nini na imefikia wapi. Ifanyike tathmini ambayo pengine itaweza kumruhusu Mangungu kuendelea ama kuacha na kuendelea, kwa maana ya kwamba kujiuzulu. Kwa sababu sasa hivi ni miaka takriban misimu kama minne mitano, Simba haijatimiza yale malengo makubwa ambayo walikuwa wanayataka, kama vile kuchukua ubingwa wa NBC Premier League, na ni chini ya uongozi wa Mangungu. Lakini pia tukiangalia Magori ni amekuja amemkuta Mangungu. So tukae sasa tutathmini ni wapi ni sahihi na wapi si sahihi. Kama kuna uwezekano wa Mangungu kuendelea, basi waangalie alichokifanya ni kipi ambacho kitaweza kumruhusu aendelee na Simba. Lakini kama yote aliyafanya kwa nyakati zote za uongozi wake hayapo sawa, basi Mangungu mwenyewe pia pasipo shinikizo au aibu au fedhea kutoka kwa mashabiki kuandamana kumkataa, basi ni vyema ajiangalie, ajitafakari, mwisho wa siku aseme hapa nilipofika basi inatosha. Uje uongozi mpya, uje mfumo mpya wa mabadiliko ambao unaweza kuifanya Simba mpya ambayo inaweza ikaleta ushindani dhidi ya wapinzani wake. Kwa sasa kuna ule upinzani ambao ulikuwepo Simba na Yanga, lakini umekuwa ni upinzani wa midomoni, lakini pale ambapo watakutana uwanjani automatically Yanga anakwenda kuwa mshindi. Lakini mpaka hapa pia usipoangalia tu ni nini Mangungu amekifanya kwa misimu yake yote aliyokuwa madarakani, pia hichi tu kinachoendelea kinatakiwa kimfanye Mangungu mwenyewe ajitafakari, kwa nini katika misimu miwili bado amekuwa ni kiongozi wa kulaumiwa hivi? Kwa sababu sasa hivi timu ipo katika kipindi ambacho ni cha usajili, unahitajika utulivu ili kuweza kufanya usajili, na pia timu katika kipindi cha pre-season ambapo ni kipindi ambacho timu pia inajijenga vizuri kujiandaa na msimu. Kipindi ambacho wachezaji wanatakiwa waandaliwe kisaikolojia. Ni kipindi ambacho uongozi unatakiwa uwe karibu zaidi na wachezaji. Lakini ndio kipindi ambacho viongozi wenyewe kwa wenyewe wana mpasuko mkubwa. Vipi kwa wachezaji wa kigeni ambao wamesajiliwa wakayaona haya yanayoendelea hapa? Automatically kama alikuja na morali, alikuja na ile energy ya kwamba hii nipo timu kubwa inataka makombe, akiona hivyo anaona kabisa hii ni timu ambayo haipo serious. Kwa hivyo hata kile kitu ambacho mlikuwa mnakitegemea, ile hofu ya kutaka kupambana inaweza ikawa ya kawaida kwake. Na pia hali ya mgogoro kama hii inaweza ikawapa pia wachezaji sababu ya kutokufanya vizuri, kwamba hata asipofanya vizuri kwake anaweza akakwambia kwamba mgogoro wa viongozi umetuathiri na sisi. Hii inaweza ikawa pia ni sababu. Sasa kwa kipindi hichi ambacho timu haijachukua ubingwa mara tano mfululizo, na ndio timu ambapo inatakiwa ije shindane na timu kama Yanga ambayo kwa sasa unaona kabisa bado ina utulivu. Wanasajili wachezaji kwa gharama kubwa, wanafanya usajili wa kushangaza, na kila sajili ambao wanakuwa wanaifanya, tukiacha kuangalia kwenye pitch, tukiangalia tu kwa majina pia unaona kabisa ni sajili ambazo unaona kabisa wametuliza akili, wanajua ni nini ambacho wanakifanya. Kiufupi sajili zao zinashtua. Lakini ukiangalia sajili za Simba Sports Club, wanafanya usajili ni kama tu wanatimiza wajibu. Kuna namna ambavyo sajili unagundua kwamba zinafanyika tu ili mradi, kwa sababu kuna maneno maneno tuliyasikia mara nyingi. Nilishia kusema kitu unasikia pembeni, lakini baadaye inakuja kuwa kweli na yanauhalisia. Tulisikia kwamba kuna wachezaji ambao kocha yeye alikuwa anawahitaji, lakini analetewa wachezaji ambao sio, na kuna baadhi ya wachezaji ambao kocha mwenyewe amewakataa, lakini uongozi unakuwa unaleta. Kwa hivi kuna namna ambavyo mabavu mabavu yanaendelea pale Simba Sport Club, na hii ni kwa kocha Steve Barker. Lakini tunakumbuka kocha aliondoka Fadlu Davids, naye maneno alikuwepo kwamba kuna baadhi ya wachezaji aliwataka lakini hakuweza kuwapata. Kama mnakumbuka kipindi cha X Factor na nini ilitrend sana, lakini sasa tulikuwa tunaamini ni maneno, ni skendo anazusha. Kuna muda tunalaumu wachambuzi wetu kwa kuzungumza vitu labda havina fact, lakini kwa muda ule wanavyozungumza vile vitu vinakuwa vimejificha, hatuvioni, na kwa sababu wahusika wanajua vimeshazungumza, wanajaribu kuvificha, lakini kuna vitu ambavyo havifichiki, baada ya muda vinakuwa viko hadharani. Kwa hivyo tunajaribu kuyaona yale ambayo yalikuwa yanasemwa, sasa hivi tunaona hadharani. Tunaona huu mpasuko ambao unaendelea Simba Sport Club. Kuna kipindi Haji Sunday Manara alishawahi kusema kuna namna pale Simba wanapigishana shoti wenyewe kwa wenyewe. Hii kauli watu wengi waliichukua kwa chuki sana, mashabiki wa Simba Sport Club wakiamini kwamba Manara kwa sababu yeye aliondolewa pale Simba au alitoka pale Simba, anataka basi kuonekana kwamba pengo lake labda halijazibika, anataka kufanya hivi na hivi, yani anazungumza vile kwa chuki kwa sababu hana nafasi tena pale Simba Sport Club. Lakini leo hii ni baada ya siku nafikiri ni mwaka umeweza kupita, alizungumza hivyo, lakini akarudia tena kuzungumza mara nyingine, na leo hii hivi vitu vinathibitika. Tunamuona Magori, tunamuona Mangungu, tunaona pia na baadhi ya mashabiki wenyewe kwa wenyewe. Kuna kipindi kile mashabiki walikuwaga, kuna kina Dr. Mo na wenzake na GB 64, mashabiki tu wenyewe walikuwaga na mpasuko, wakawa na kikao chao huku na wengine wakawa na kikao chao huku. Leo hii tena ni viongozi na vikao vyao huku na huku pia. Kwa hiyo ni mwendelezo wa matukio ambayo si mazuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, pale ambapo wanataka kuanza msimu mpya wa kuchukua ubingwa. Sasa kwa dalili hizi inaonekana kabisa inaweza ikawa vigumu kuweza kuleta ushindani mwingine dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambao wanasajili wakiwa na utulivu pasipokuwa na maneno, hata kama kuna mipasuko, lakini ni mipasuko ambao wanafanya kimya kimya na kuisolve pasipo kuathiri hata upande mwingine. Lakini kwa Simba kuna namna ambavyo inaathiri, kama viongozi wenyewe kwa wenyewe wanagombana, nani anafanya usajili, nani ambaye atafuatilia timu inaendaje endaje. Kwa hiyo kocha mwenyewe ataangalia ikitokea la kutokea, sababu ameipata kwamba mgogoro ndani ya timu ndio umeathiri haya yote. Kwa hiyo kuna sababu nyingi mnatengeneza mianya ambayo hata uongozi, hata benchi la ufundi litapata sababu ya kujitetea kwamba hatujafanya vizuri msimu huu kwa sababu ya maandalizi tangu mwanzo yalikuwa hafifu. Kingine, Simba ina mgogoro ingalia kuwa pia wamezindua jezi na tegemea wapate faida. Kumbuka kwenye hizo jezi kuna wadhamini kama kina Jeruti, kina Mo, nafikiri ni nani hawa wakube kampuni ya kubeti hii. Sasa wewe una mgogoro, unategemea uuze jezi, unafikiri wadhamini wale kwenye jezi watauza vipi? Kwa sababu mauzo ya jezi ndio yanawafanya wao wapate faida. Kama timu ina mgogoro, mashabiki watakuwa kweli watakuwa na ile hamu ya kununua jezi. Kwa hiyo muda mwingi wa kufanya promo, kufanyia promo jezi unaweza kaa ukakosekana, kwa sababu wengi watakuwa wako busy kufuatilia mgogoro unaoendelea wenye mambo ya kusovu, na wengine tu wanakuwa hawana uhakika tena wa ubingwa, wanakata tamaa mapema, anunue jezi ya nini? Anaona furaha kwa sababu mashabiki wanafanya vitu kwa miemko. Ile furaha trending ya timu nzuri inafanya shabiki anunue jezi kujiandaa na msimu wenye furaha na mafanikio, kwa sababu ameanza kuiona future mapema, ameanza kuona utulivu mapema, ameanza kuona usajili mzuri ukifanyika mapema, ameanza kuona namna ambavyo uongozi unakwenda vizuri kabisa. Anaona kabisa hapa basi kuna matumaini ya sisi kuchukua ubingwa. Hivyo basi hata mauzo ya jezi yatakuwa makubwa, kwa sababu wana expect kitu kizuri kutoka katika timu. Lakini mpaka sasa naona mashabiki wanaanza kukata tamaa kwa ile ambalo linaendelea. Hivyo basi viongozi kwa namna moja ama nyingine basi waangalie. Lakini kwa kurudia kwa haya ambayo yamefanyika, ni vyema Mangungu mwenyewe tu pasipo kujaribia CV yake. Aidha ni mbaya au ni mzuri, basi arudi kwenye takwimu, amefanya nini kwa misimu yake yote. Baada ya kuona hivyo, ajikompe na uongozi, kwa maana kwamba wapinzani wake wamefanya nini. Atagundua yeye kuna namna moja ama nyingine amefeli, basi awaachie nafasi viongozi wengine waendelee, pengine labda kuna mabadiliko ambapo yatafanyika. Kwa nini ndani ya misimu mitano wewe ni kiongozi na hakuna mabadiliko ambayo yameonekana na bado unaendelea kung'ang'ania? Hii si sawa kwa kiongozi. Hata kama ulikuwa unafanya vizuri, lakini mjaribu kuwaambia kwamba watu nilikuwa nafanya vizuri, hebu moja nipishe, fanyeni muone kama mtaweza kufanya kama mimi, wajifunze kwa vitendo. Hiyo itakuwa ni busara na hekima pia kwa mzee wangu Mangungu. Mimi ni Steven Kamil. Tuandikie kwenye comment hapo ni yapi maoni yako kutokana na huu mpasuko ambao unaendelea ndani ya Simba Sport Club. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update na makala.